Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Fungua kile kitabu cha Daniel ile sura ya 9 na ule mstari wa 2. Daniel sura ile ya 9 na ule mstari wa 2. Tunatembea na neema iliyoko katika namba 7, na maombi yetu ni maombi ya kujiunganisha na neema na baraka zilizoko katika namba 7. Namba 7 ni namba pia ambayo imefungamana na kuondoka kwenye hali ya fedhea, hali ya mateso, hali ya huzuni, hali ya ukiwa. Bwana asifiwe. Danieli anasema katika ule mstari wa kwanza wa Danieli sura ya 9, anasema katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakalidayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Ukiwa ulikuwa ni miaka mingapi? 70. Ukiwa hautakiwi kuvuka miaka 70. Na nilieleza siku ya jana nikasema, unapoona namba zimeandikwa kibiblia, unaweza ukaona kama zimeandikwa kwa bahati mbaya, lakini ukizifuatilia kwenye maandiko unakuta hizo namba zimeandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Utakuta ni 7 7 7 7. Nini kinachotafutwa? Ukamilifu ulioko kwenye hiyo namba, utimilifu ulioko kwenye hiyo namba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia lengo ni kutusaidia sisi kujua kila kitu kimefungwa kwenye majira, kila kitu kimefungwa kwenye wakati, kwa sababu Mhubiri sura ya 3 anatueleza kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi. Kwa hiyo kama wakati ulio nao unadai kusudi fulani, au kusudi ulilo nalo linadai wakati fulani, ukijaribisha kwenda tofauti unafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliulilia mji akisema, laiti ungalijua ya kupasayo, laiti ungalijua ya kupasayo, lakini sasa yamefanya nini? Yamefichwa. Maana yake kila kitu kinafanyika kwa muda uliokusudiwa au kwa muda ulioamriwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haina maana ukiomba kwenye muda mwingine hutapokea, ila ndio maana Mungu anatupa ufunuo, ndio maana Mungu anaachilia ufahamu. Kazi ya ufahamu unaoachiliwa au kazi ya ufunuo unaoachiliwa ni kukurahisishia kazi wewe. Bwana asifiwe sana. Kukutengenezea breakthrough, kukusaidia kujua wepesi unaoweza ukatokea unapokuwa unadai na kutafuta mbele za Mungu. Sasa leo tunajua kwenye namba 7 kuna neema ya ukamilifu. Kwenye namba 7 kuna neema ya utimilifu. Kwa hiyo unapojiunganisha kimaombi na namba 7, maana yake una uhakika wa divine favor au divine breakthrough ambayo huwa inaachiliwa kwenye hiyo namba ngapi? Kwenye hiyo namba 7. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Danieli alipovisoma vitabu akagundua ukiwa wa Yerusalemu not more than 70 years, sio zaidi ya miaka 70. Ukiwa ulikuwa unaishiwa hapo, yani hapo ndio palikuwa pamechorwa mstari. Miaka 70 inaisha na ukiwa nao unafanya nini? Unaisha. Miaka 70 inaisha na fedhea nayo inaisha. Miaka 70 inaisha na mateso nayo yanaisha. Miaka 70 inaisha na kunyanyaswa nako kunafanya nini? Kunaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye hakuishia tu kusoma, alisoma Akaelewa. Alipoelewa akaenda kudai juu ya kile alichofanya nini, alichokisoma, juu ya kile alichokielewa. Ndio maana na sisi tunatafuta revelation, tunatafuta ufunuo. Tukiupata huo ufunuo, na sisi tunaenda kudai. Barikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba Bwana umesema katika neno lako, umesema katika neno lako kwamba hii ni namba ya ukamilifu. Sisi tuko kwenye mwezi huu, tunaingia msimu wa pili wa mwaka. Bwana Yesu, ukiwa mwisho hapa, fedhea mwisho hapa, mateso mwisho hapa, mahangaiko mwisho hapa. Bwana Yesu, ninaomba huo upako sasa wa kufurahia mambo, upako wa kuona vikitokea, upako wa kuona vikizaliwa. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwenye maombi ambayo Mungu ametupa kuyaomba siku ya leo, moja ya kitu ambacho tutakuwa tukikiomba mbele za uso wa Mungu, Mungu, kama kuna kitu chochote kilichokuwa kimefungamana na ukiwa na fedhea, kama kulikuwa kuna kitu chochote kilichofungamana na machozi, kuanzia huko nilikotoka, yatosha. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo nitaka uone kwa nini iwe miaka 70. Kwa hiyo kulikuwa kuna kitu cha kiufunuo hapo kwenye namba 7. Lakini tuliona kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tuliona kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 15. Anaposema kila miaka 7, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 15 mstari wa kwanza, anaposema kila miaka 7 mwisho wake, mwisho wake, mwisho wake fanya maachilio. Na jinsi ya maachilio ni hii, akaeleza pale. Kila mkopeshaji na akiache alichomkopesha mwenziwe, wala asimlipize mwenziwe wala nduguye, kwa kuwa imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana. Imepigwa lini? Imepigwa kwenye namba ngapi? Kwenye namba 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema waweza kumtoza mgeni, lakini kila uwiacho kwa nduguyo mkono wako utamwachilia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulipopita kwenye hili eneo, kuna watu walikuwa na maswali. Bwana asifiwe sana. Na bahati nzuri sisi hatuna muda wa maswali na majibu. Kwa hiyo kuna wengine waliopata nafasi waliniuliza, wengine waliniandikia. Sasa kwa hiyo ina maana mwalimu, mimi madeni yangu yote nayafuta sasa. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Amesema kile umuiacho, umuiacho. Bwana Yesu asifiwe. Katumia maneno mawili, katumia kukopesha na kumuia. Unajua kumdai mtu unaruhusiwa kabisa kumdai, si ulimkopesha? Bwana asifiwe. Si alisema atalipa? Bwana asifiwe sana. Lakini pia msikilize Roho Mtakatifu unapokuwa kwenye haya maombi. Ukiona hicho unachomdai kinafunga milango yako. Kuna watu wengine ambao shetani katumia hicho kitu kama nini? Kama mlango wa kuzuia baraka zao, kufunga milango yao. Haoni chochote tena, anamwangalia yule mtu tu, na kila akimkumbuka anaumia, anafedheheka, anateseka, anaamka mpaka saa 9 usiku anaanza kumwaza badala ya kuomba. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Amesema hivi, kile umuiacho mtu. Kuna wakati unaweza ukawa unamdai mtu mpaka unamkosea Mungu, mpaka ukawa unafunga milango yako wewe mwenyewe. Na ndipo pale unaona Biblia ikisema amelaaniwa amtegemeaye nani? Mwanadamu. Sasa, unajua angenipa hii hela ningekuwa nimepeleka watoto shule. Mungu amekosa hela zingine za kupeleka watoto shule. Unajua hii hela ndio ingenisaidia kupata mtaji. Mungu hajakosa hela zingine za kukupa mtaji. Unajua hii hela. Sasa shetani akishagundua haka ndio kamlango kanakosababisha muda wote akaye anamlaumu Mungu, muda wote akaye anasononeka, muda wote akaye anaumia. Shetani anasema nitashikilia hapa hapa, nitashikilia hapa hapa. Kwa hiyo unajikuta wewe siku zote ni mtu wa kukunja ndita. Muda wote umekunja ndita, muda wote umekasirika. Unaweza ukawa ulikuwa una furaha kidogo, ukimkumbuka tu unakasirika ghafla. Bwana asifiwe.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Ukiona kitu cha namna hiyo ujue huo ni mtego, na Bwana akutoe kwenye huo mtego katika jina la Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ili nini? Ili ukaone yatakapotokea mema. Biblia imesema hivi, hataona, hataona. Shetani mjanja anataka usione fursa nyingine, usione upenyo mwingine. Na kuna watu wanaletwaga kwenye maisha yetu kabisa ili ujaribiwe. Hicho kitu nataka ukielewe, mtoto wa Mungu, kitakusaidia. Na haliwi jaribu jepesi, linakuwa zito. Usije ukafikiri ikiwa jaribu atakuja kukopa 500,000, au usije ukafikiri atakopa 1,000,000. Atakopa milioni 15 na utampa. Na utampa yote mpaka senti ya mwisho utatoa. Sasa pale ukibaki una kitu unasema, sasa hapa sasa ndio tuone sasa atastahimili. Halo, ataweza? Na kuombea neema ya kuweza katika jina la Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo epuka, anachotaka kutusaidia hapa, epuka kumweka mtu kwenye nafasi ya Mungu wako. Epuka kumweka mtu kwenye nafasi ya kumtegemea Mungu. Mtoe huyo mtu. Mungu ashei utukufu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema badala ya kuniomba mimi, tayari anamwangalia huyu mtu, tayari anamtegemea huyu mtu, tayari anamtazama huyu mtu, tayari mawazo yake yako kwa huyu mtu, na shetani anasema ngoja aendelee kukaa hapo hapo, aendelee kuchelewa, aendelee kuchelewa. No, ukishaona kitu cha namna hiyo unamwambia Bwana, huyu mtu namkabidhi mikononi mwako, ninamwachilia. Kumwachilia sio kwamba umeachilia, sio kwamba umesamehe deni. Kama hujaongozwa na Roho Mtakatifu kusamehe deni, kumwachilia maana yake usihangaike naye. Halo? Hata ukimwona msalimie. Namuulize umefikia wapi? Halo? Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kumwachilia maana yake ukimuona unaumia, unafezeeka, unateseka, hadi hamu ya kula inaondoka ghafla. Yaani ulikuwa hotelini unakula, ukimuona na appetite inaondoka. Ndugu yangu, Bwana akuponye katika jina la Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hiyo ina maana hujafanya nini? Hujamwachilia. Hujamwachilia. Kwa hiyo kumwachilia, usimbebe. Wajibu utimizwe, lakini usifanye nini? Usimbebe, usimbebe. Timiza tu wajibu wako, lakini usimbebe moyoni. Usimweke kwenye nafasi ya Mungu wako. Usianze kumfanya yeye ndio Mungu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kujibu kwa sehemu kile kitu ambacho nilikiona kuwa ni swali. Bwana asifiwe. Namba 7 ni namba ya maachilio, ni namba ya maachilio. Lakini kumbuka tulisema kama jinsi ambavyo wewe unaweza ukawa umekwazwa, umeumizwa, umejeruhiwa, ndivyo jinsi ambavyo na wewe unaweza ukawa umemkwaza mtu na umemjeruhi kwa kujua au kwa kutokujua, na huyo mtu naye akakubeba. Kwa milango inafungwaga dabu. Wewe ukiwa umebebwa na mtu kwenye moyo wake, anasema alitakiwa kufanya hivi, angekuwa amefanya hivi, alitakiwa kutimiza wajibu huu, kufanya hiki kitu. Anaponung'unika na kuhuzunika muda wote, anafunga milango yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini na wewe sasa unapomnung'unikia mtu, unafunga milango yake. Na ndio maana Mungu akasema, ikifika miaka 7 funga huo ukurasa, tuanze upya. Na kwa sababu ilikuwa ni sheria, walikuwa hawana namna ya kutokuifuata. Sisi hii sio sheria kwetu, kwa sababu damu ya Yesu ilimwagika pale msalabani. Sisi tunaachilia tu kwa sababu ni wajibu wetu kuachilia. Lakini kwa sababu ni mwezi wa 7 na tunajiunganisha na upako na neema iliyoko kwenye namba 7, Mungu, popote niliposhikiliwa ninajitoa kwa damu ya Yesu, na naomba neema ya hao watu kuniachilia. Na kama na mimi kuna watu nimewashikilia, ninawaachilia kwa damu ya Yesu. Ninaomba hiyo neema ya kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Lakini jambo la tatu ambalo tunatembea nalo kwenye maombi ni kuhusiana na vizuizi vilivyosimama mbele yetu. Vizuizi vilivyosimama mbele yetu, vilivyosimama kwenye maono ulionayo, mipango ulionayo, kazi ulionayo, biashara ulionayo. Kuna kizuizi gani kimesimama? Kuna ukuta gani umesimama hapo mbele? Nini kimesimama?
Kwenye ajenda ambazo Mungu alikuwa amekupa, nini kimesimama mbele? Namba 7 ni namba ya kuvunja, ya kuharibu hizo kuta zilizosimama hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni namba ya kuangusha hayo majabali, kupasua hiyo miamba. Ni namba ya upenyo. Na tuliona Mungu akizungumza na Joshua kwenye kile kitabu cha Joshua sura ya 6, akati Joshua anaikabili Yeriko. Biblia inasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Kuna vitu vimezuiwa kwa sababu yako. Kuna vitu vimezuiwa kwa sababu ya jina lako. Kuna vitu vimezuiwa kwa sababu ya heshima yako. Kuna vitu vimezuiwa kwa sababu ya familia yako. Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa watu, hawakuingia wala hawakutoka. Kisa watu wengine wanapata tabu na mateso kisa wewe, kwa sababu ya kitu ulichofanya nini, ulichobeba, kwa sababu ya kitu ulicho nacho. Kwa watu wengine hawakuingia, watu wengine hawakufanya nini, hawakutoka. Lakini anayezuiwa ni nani? Ni Israeli ndiye anayezuiwa. Kwa hiyo zuio lako wewe linaweza kuleta madhara kwenye maisha ya watu wengine. Hicho kitu nataka ukifahamu, kwa sababu wanayepambana naye ni wewe kwenye ulimwengu wa roho. Na linaweza likawa zuio la kishirikina, linaweza likawa zuio la kichawi, linaweza likawa zuio la kiganga, linaweza likawa zuio lolote la aina yoyote ile, kwa sababu ya kile kitu kilichoonekana ndani yako, kwa sababu ya hiyo nyota yako, kwa sababu ya hicho kibali chako. Kwa hiyo kuna kuwa na mazuio. Lakini nini Mungu alichomwambia Joshua? Alimwambia hivi, usiangalie hili zuio lililopo. No. Huu mji nimeutia kwenye mikono yako, mfalme wake nimemtia kwenye mikono yako, mashujaa wake nimewatia kwenye mikono yako. Vyote viko kwenye mikono yako. Maana yake wewe ndio unaye take control, bila kujalisha kinachoonekana kwenye macho ya damu na nyama. Kwa hiyo zuio lisije likakutoa kwenye nafasi yako, zuio lisije likaondoa imani yako. Unapoona vikwazo, unapoona mlima mbele yako, huo mlima usije ukakutoa kwenye zamu yako. Kwa nini? Kwa sababu kila ukuta unaokutana nao kazi yake ni kukutia hofu. Nitaweza kweli? Itatokea kweli? Itakuwa kweli? Kwa hiyo ahadi za Mungu zote zinaanza kuyeyuka, zinaanza kuyeyuka. Biblia imesema amezikuza ahadi zake kuliko hata jina lake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muamini Mungu kwamba alichokisema ndicho kitakachofanya nini, bila kujalisha nini kimesimama hapo mbele. Kwa hiyo alimtia moyo Joshua, akamwambia usiangalie haya yanayoonekana, usiangalie haya. Huu mji wote uko kwenye mikono yako. Uko kwenye mikono yangu kivipi? Na umefungwa pande zote, umefungwa kila mahali. Ndio, usiangalie kwa macho hayo, usiangalie kwa macho hayo. Mungu, lakini hakuna anayeingia wala hakuna anayetoka. Anasema na mashujaa wake wote wako kwenye mikono yako. Mungu, mbona hakuna kinachoendelea? Na mfalme wake naye yuko kwenye mikono yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakati wewe unapata hofu na mashaka, Mungu anaona vingine, anatazama vingine. Amesema njia zangu sio njia zenu, mawazo yangu sio mawazo yenu. Kwa hiyo Ibilisi waga anapenda kutuvuruga na macho haya ya damu na nyama, na ndio maana unaona akisema msiviangalie vinavyoonekana, maana vinavyoonekana vitakuvuruga tu. Angalia visivyoonekana, manake utazame kwa jicho la imani, utazame kwa jicho la rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Baada tu ya kuzungumza naye hivyo, akampa maelekezo, akamwambia sasa sikiliza, sasa naanza kukufundisha namna huu ukuta utakavyofanya nini, utakavyobomoka. Utauzunguka mara moja kwa siku sita. Siku sita, kila siku zunguka mara moja, kila siku zunguka mara moja. Siku ya saba zunguka mara saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utatanguliza makuhani saba, watakuwa na tarumbeta saba. Kwa nini? Namba 7 ni namba ya kupasua miamba, ni namba ya upenyo, ni namba ya kuleta breakthrough. Kwa hiyo tunapojiunganisha na upako ulioko kwenye namba 7, tunataka upenyo, tunataka breakthrough. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya.
Watoto wa Mungu, tunaziona hizo namba 7 eh? Twende kwenye Mithali tumalizie mstari wa mwisho. Mithali sura ile ya 24. Mithali sura ile ya 24. Mithali sura ile ya 24 na ule mstari wa 16. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 16. Anasema kwa maana mwenye haki, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba. Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena. Mwenye haki, azungumzii mtu yoyote hapa, anamzungumzia mwenye haki. Tafsiri yake ni nini? Unaweza ukaanguka kikamilifu, unaweza ukaanguka vizuri kabisa, ukaanguka kwenye biashara, ukaanguka kwenye uchumi, ukaanguka kwenye kitu chochote unachokifanya, na watu wakaona kabisa umepotea, haupo tena kwenye ramani. Biblia imesema ataondoka tena, atainuka tena, atasimama tena. Haijalishi watu wanasema nini saa hiyo, haijalishi unaonekanaje, haijalishi saa hiyo huna hela ya mafuta, haijalishi saa hiyo huna hela ya kula, haijalishi saa hiyo huna hela ya kupeleka watoto shule. Oh, mwenye haki anaweza kuanguka mara saba na bado akainuka tena, na bado akaondoka tena, na bado akapokea neema tena, na bado akapokea utukufu tena. Haijalishi uendi saluni saa hii, isikusumbue, utaenda tena. Haijalishi haupandi ndege sasa, utapanda tena. Kwa nini? Kwa sababu iko neema ya kukusaidia. Nilipokuwa natazama huu mstari nikashtuka sana, tukiwa kwenye haya maombi ya namba 7, kwamba kumbe hata kuanguka mtu anaweza akaanguka kikamilifu. Mara ni mara ngapi? Ni mara 7. Yaani sasa isikusumbue. Nini kimetokea mara ya kwanza? Nini kimetokea mara ya pili? Nini kimetokea mara ya tatu? Kitokea mara ya nne, unajua shetani maneno atakayokuletea, wewe una mikosi, wewe una balaa. Una balaa. Wewe tatizo lako hili sidhani kama linawezekana. Mwambie shetani ndio tuko mara ya 5. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie nitainuka tena, nitainuka tena. Kwa nini nakueleza kitu cha namna hii? Kwa sababu mara nyingi sana sauti za shetani ndio zinazowatoa watu kwenye reli, ndio zinazowatoa watu kwenye kumtegemea Mungu, na ndio zinazowafanya watu wasiendelee kuutumaini uso wa Mungu. Lakini nataka nikuhakikishie, tunapoendelea na maombi haya, nataka ujue iko neema ya kuinuka. Sijui kitu gani kimetokea kuanzia tulipoanza mwaka huu, lakini mwelewe Mungu, kuna upako na msaada wa kukuinua tena. Kuna mpako na msaada wa kukusaidia tena. Bwana akakupe neema ya kusimama katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nimezisema hizi zisimame kwetu kama prayer point, kwa sababu kesho hatutakuwa na lunch hour prayer. Lakini hata ukiwa weekend uendelee kuomba kwamba nataka kuona Mungu, nataka kuona maachilio. Chochote ambacho kimenishikilia kiniachilie. Ukuta uliosimama ubomoke, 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 uanguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini kama nimekuwa kwenye ukiwa, huo ukiwa ufanye nini? Uondoke. Ni saa yangu ya kuinuliwa, ni saa yangu ya kusimama. Bwana Yesu, kama nimeanguka niinuke tena, nisaidie na unishike mkono. Kwa hiyo tutatembea na hizo prayer point 4 tukiwa tunaenda weekend. Endelea kuzisukuma mbele za Bwana, endelea kuzisukuma mbele za Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba usimame mahali ulipo. Maombi tulio nayo mbele za uso wa Mungu ni hayo, na tulisema tunapoomba leo tutaunganisha na sadaka zetu ambazo Bwana ametupa. Siku ya jana kulikuwa kuna bahasha hapa zilikuwa zimetolewa kwa ajili ya hizo sadaka. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo bahasha, lakini kama haukupata hiyo bahasha, sina uhakika kama ziko zingine. Kwa hiyo unaweza tu ukatumia tu hiyo sadaka yako namna jinsi ilivyo. Kama unayo bahasha ya kwako, unaweza ukatumia ya kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini tunataka tukajiunganishe na upako ulioko kwenye namba 7. Tukajiunganishe na hii neema. Tunapoenda kwenye hii temu ya pili ya mwaka, tuende kwa ushindi. Haya maombi tunayoyaomba ni akiba.
Yatakusaidia mwezi wa 8, yatakusaidia wa 9, yatakusaidia wa 10, yatakusaidia wa 11. Kwa nini? Kwa sababu tunatafuta neema ya ukamilifu. Huo msaada wa Bwana ukawe pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale nyuma kuna vitabu vile vya maombi nilikuwa nimevitangaza, unaweza ukapata nakala yako na vitabu vingine utavitazama. Mungu atakupa nafasi. Ninaomba unyanyue hiyo sadaka yako na huo mkono wako mbele za Bwana. Nataka tuende mbele za uso wa mahitaji haya tulionayo mbele za Bwana. Kama kuna roho zozote zinashindana, zinapambana na neema yako, zinapambana na kibali chako, damu ya Yesu kaingilie kati sahihi. Wako malaika wanaopigana wakiwatetea watakatifu. Wako malaika wanaopigana wakiwatetea wenye haki. Maadamu ni ahadi ya Bwana kwamba huo ukiwa unaondoka, maadamu ni ahadi ya Bwana kwamba huo ukuta unaanguka, hiyo ahadi ya Bwana ameikuza, ameikuza na yuko tayari kuona ikitimia kwenye maisha yako. Sema, Bwana Yesu, kwa jina lako unitakase, kwa jina lako uniinue, kwa jina lako unisafishe, kwa jina lako uniweke huru, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ninaita msaada wa damu yako, wa damu yako, wa damu yako, damu yako Yesu, kunisafisha, kuniosha kabisa, kwa jina la Yesu. Kila mashtaka, kila uhalali uliosimamiwa na ufalme wa giza ili kunizuia, ili kunifedhesha, ili kunitesa, kila uhalali wa kunizuia leo na ubatilisha huo uhalali kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo deni ninalodaiwa na ufalme wa giza leo ninalilipa, leo ninalilipa kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Ninajiondoa kwenye agano lolote, kwenye patano lolote nililolifanya kwa kujua au kwa kutokujua na ufalme wa adui, nikazuiwa, nikashikiliwa na ufalme wa giza, nisione hatua, nisione upenyo, nisione wepesi. Leo kwa jina la Yesu ninavunja hilo agano.